Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV.
Baba amezungumzia kuhusiana na issue za machaa. Umesema wewe sio chaa. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye una mchango wako kwenye sanaa, kwenye industry ya Tanzania.
Mimi ni msema kweli.
Wewe msema kweli.
Yes.
Juzi kulikuwa na ulipitia wakati mgumu sana. Baadhi ya watu ambao walikuwa wanashirikiana nao kama kina Baba Levo, Mwijaku walionekana wako Katari.
Ah.
H Baba hakwenda Katari.
Oh.
So kama kuna some of rumors na nini, H Baba na Mandonga wamewapunguza kwa sababu impact yao ni ndogo.
Kweli.
What's your comment on that, my brother?
Ni kweli. Kama wao mawazo yao ndio hayo, ni kweli. Upingi wazo la mtu. Mimi sio mgeni wa kusafiri. Hata leo nimetua, nilikuwa nje ya nchi. Sasa ndugu zangu wengine hawaje kusafiri, waache wasafiri. Sisi ni mabalozi. Utaratibu wa Safbet unaenda kwa utaratibu, hawakurupuki. Mimi na safari yangu maalum, nafanya kazi za Safbet maalum. Qatar kwanza ilikuwa ni wengi wasiondoke kwa sababu utaratibu wa Qatar umebadilika. Ushaelewa, mabadiliko ni makubwa, lakini mimi sikwenda kwa sababu nilimwacha Mwijaku aende, hajawahi kusafiri.
H Baba, hiyo sio sababu.
Pasipoti yake haina muhuri hata mmoja. Nimemwonea huruma. Huo ndio kweli. Pasipoti yake haina muhuri hata mmoja. Unajua mdogo wangu, nikwambie kitu. Sio kila msanii anayesafiri anaposti. Mimi naposti mambo yangu ila siposti safari zangu. Fuatilia hicho kitu. Mimi ni kati ya wasanii ambao wanasafiri kila siku. Lakini kuna maisha ambayo nishajifunza kuhusu safari zangu na kuishi hapa. Mimi nakaa Mwanza. Kwa hiyo nikisafiri najua hapa niko hapa, niende katika misingi bora hii hapa. Lakini ndugu yangu hajawahi kusafiri. Alikuwa na hali ya usiku kucha. Nisipoenda Katari, nikasema jamani, hebu mtoeni Mandonga jina lake. Huyu Mwijaku aende, analalamika sana na ni mbaya zaidi huyu kwamba hajawahi kusafiri. Hana safari na hajawahi kusafiri.
Kitu gani ambacho kilitokea H Baba mpaka kusafiri? Achana na sababu ya Mwijaku. Sababu za ndani kabisa. Ni kweli hauna ushawishi? Ni kweli hauna impact kama hiyo ambavyo watu wale?
Wewe utakuwaje balozi bila kuwa na ushawishi? Hivyo ujiulize kabisa. Na umesoma taaluma habari. Unakuwaje yani wewe unakuwa influencer bila kuwa
Inawezekana ni kwa Tanzania, lakini nje ya nchi labda ilionekana hivi.
sasa nje ya nchi. Nikuulize wewe. Mwijaku ni mwanamuziki?
Hapana.
Sasa sisi ni mabalozi wa Wasafi Bet. Tuna uwezo wa kuzunguka dunia nzima, sio Qatar tu. Kuna safari ya London, kuna safari ya Marekani, safari ziko nyingi tu. Unajua wengi walikuwa wanasubiri H Baba atasema nini. Sasa nitasema nini kuhusu safari jamani? Nimeachwa. Niliachwa, mimi nimeachwa, wenzangu wakaenda, nimeachwa. Mimi na Mandonga tulibaki.
Na siku ambayo wenzako wanasafiri, H Baba uliandika kwenye status yako kwamba unaumwa.
Basi. Sio naumwa. Kabla safari mimi nilikuwa naumwa. Na nikaposti kabla safari. Ni moja sababu ambayo ilisababisha mimi nisiende. Mandonga alikuwa anakamilisha vitambulisho vyake vya kuweka sawa kuhusu mambo ya pasipoti, ila mimi pasipoti ipo, ila nilikuwa naumwa. Sio issue ya kutokwenda. Ndio maana mimi naangalia tu hata wanavyozungumza, mimi naangalia tu. Yeah.
Huenda labda huenda labda umejiona upo kwenye list, that's why ukaamua kuandika unaumwa.
Baadhi ya watu wana ndugu yangu, kama umechagua kushuti shoot.
Kwenye list ya kusafiri.
Sisikii.
Huenda labda ulikuwa upo kwenye list ya kusafiri, that's why ukaamua kuandika kwamba unaumwa.
Sasa list ya kusafiri ipi?
H Baba,
List ya kusafiri ipi? Mnaotaka nyinyi. Kwa sababu hapa
Kido, kama umeamua kushuti shoot, ndugu yangu.
tu tunaenda na vitu ambavyo vipo.
Wengine waachie watu wengine.
Mnafanya hivi.
Mimi niwe shuhuda namba 1.
Hii ni nini?
Hiyo passport.
Hapa juu ni nani?
Ricardo Momo.
Nimetuma nini? Ili nisafiri. Mimi niliumwa, nilikuwa naumwa.
Sawa, nitumie kopi yako ya passport.
Nilikuwa naumwa. Sasa mkishaona hivyo ndio mtaelewa. Sikia mtu kaona sio? Si nilikuwa nisafiri, si passport hiyo au nimetuma saizi. Kwa hiyo ni kwamba mimi nilikuwa naumwa. Ndio maana sikuenda, lakini nimesikitika sana kutokwenda Qatar kwa sababu mimi ningeenda na Mandonga angeenda, Mwijaku asingeenda.
So kwa nini?
Hakuwa na nafasi ya kwenda. Huo ni ukweli, mimi ni msema kweli, huo ndio ukweli na huo ndio ukweli naowaambia, hakutakiwa kwenda na asingeenda.
Umepitia kipindi kigumu sana. Kipindi wenzako wako Qatar. Umetukana Sana H Baba.
Mimi
Kupitia peji yako watu wamekutukana sana.
hata sijui.
Wanasema Bigi amekupunguza na nini, kukaa na story nyingi sana. Alafu H Baba akapotea fulani hivi.
Aya, maskini ya Mungu. Maskini ya Mungu. Mimi nilikuwa naumwa jamani. Kwa watu wakiumwa wakurupuke. Jamani, muwe hivyo basi, watu waelewe. Mimi nilikuwa naumwa. Alafu Diamond hana hiyo tabia. Katika mtu mwenye roho nzuri, tabia nzuri ni Diamond Platnumz Simba. Ni mtu ambaye mimi mwenyewe binafsi kwanza namshukuru. Siwezi mimi sikusaini mkataba wa kwamba nitakuwa nasafiri kila siku. Mimi nimesaini mkataba kuwa balozi. Mimi ni influencer kwa sababu ya kutangaza Wasafi Bet. Zikitokea safari hiyo imetokea, sijasaini mimi. Huo sio mkataba wangu wa kusafiri. Lakini Wasafi Bet wana uwezo mkubwa. Diamond ana uwezo mkubwa sana. Aliamua, ndio maana umeona Haji alienda yeye pamoja na wake zake wote wawili. Sasa hiyo si ni jambo la kushukuru jamani? Nyewe mmeona mtu kaenda na wake zake wawili. Kwa ni jambo la kushukuru sana.
Okay. H Baba, serikali imetoa tamko kwa wasanii ambao wanaimba wakisifia madawa ya kulevya.
Imetoa tamko?
Kwa wasanii ambao mnaimba mkisifia madawa ya kulevya labda kama bangi na vingine vingi. Lakini tumeona hivi karibuni Harmonize katoa nyimbo inaitwa Weed Language.
Huyo aliyeimba bangi sio mzima na ana matatizo yake. Wewe utaimbaje bangi bana? Huyo sio mzima, akapimwe. Yes.
Wanasema weed language.
Hapana, akapimwe akili. Ukiwa unaishiwa unaisha vibaya.
Lakini jamaa ameifanyia promo kubwa sana hii ngoma yake ya weed language.
Ndugu, nikwambie kitu, msanii ni kioo cha jamii. Usipotoshe watu. Wape elimu watu. Usipotoshe watu, wape elimu.
Asante kwa time yako.
Umeona kitu ambacho Harmonize amepost leo kwenye Insta story yake kwamba ngoma yake ya Amelowa imechezwa kwenye uwanja kombe la dunia Qatar.
Anasema
Kutana kama wewe
Na hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize kujisifia kwamba ngoma yake imechezwa kwenye kombe la dunia. Amelowa kwa mara ya kwanza kabisa.
Imechezwa leo. Leo kulikuwa na kombe la dunia.
Amepost leo kaweka Insta story.
Post leo inaonekana kama ni jana uwanjani pale.
Ndio niwaulize, leo kulikuwa na kombe la dunia?
Ngoma yake imesikika uwanjani pale.
Nyinyi wote hapa ni wafuatiliaji. Leo mmeona kombe la dunia, leo kuna kombe la dunia.
Jana juzi.
Ilipigwa saa ngapi? Na wote tulikuwa tunaangalia mechi live. Haya, tuelezane wenyewe. Ilipigwa saa ngapi? Hakuna mtu ambaye aangalii kombe la dunia. Jamani, tuache unafiki. Unajua msanii ukiwa unaishiwa usikurupuke kuedit ngoma watu wanasikiliza, au kuna mtu aliingia mle ndani akawa sasa anajipigia ka redio kake ajivaa tu anasikiliza. Hatusiishi hivyo.
Lakini Harmonize
Ngoma ikipigwa, nisikize nikwambie, Qatar hawezi kupiga ule wimbo. Ndio nikwambie, hawawezi kupiga ule wimbo. Unamjua Mwarabu wewe? Haya, ulipigwa saa ngapi uliusikia? Kwa nini yeye kapost? Sisi wote tunaoangalia kombe la dunia tusione, tusisikilize jamani. Hivi nyinyi mmeamkia wapi? Alafu leo siku ambayo kaposti leo kuna kombe la dunia. Leo anacheza nani na nani?
anasema kwamba ndio maana niliwaambia call me kwamba yeye
Alituambia vipi? Angeposti wakati umepigwa, lini umepigwa? Jana tumeangalia mechi. Jana tumeangalia mabadiliko ya Morocco walivyofanya maajabu kumtoa Spain. Sasa wimbo ulipigwa saa ngapi?
leo
Tumeangalia Portuguese wakimpiga mtu, ngoma ilipigwa saa ngapi? Mbona mjiongeze vitu vingine, mnadanganywa? Amkeni. Mara mwisho ameposti message za zamani za Burna Boy za muda mrefu kweli, kipindi ambacho anamchonganisha Diamond na Burna Boy ndio akaposti sasa, eti anawasiliana na Burna Boy. Burna Boy hana muda jamaa, mimi niwaambie sasa hivi Burna Boy hana muda, time yake ni kubwa, hana muda. Usiwe muongo kudanganya watu. Burna Boy yuko busy, hana muda. Zile posti zake ndio maana, kwa nini alificha pale juu?
kwamba tarehe
Kwa nini alificha tarehe? Muongo, tambo za uongo.
sasa hizi tambo ambazo
Ndio maana ameamua kuimba wimbo, anashawishi watu sijui mambo ya bangi. Wewe umekuwaje ndugu yangu? Ukivuta we ni siri yako. Msanii ni kioo cha jamii. Mimi na mapungufu yangu, lakini mimi naishi na jamii yangu vizuri. Kwa hiyo ishi na jamii yako vizuri. Yule ni mdogo wetu, aishi vizuri na jamii, asianze uongo. Mara Burna Boy kafanyaje? Upi? Wakina Diamond wameenda Qatar na tumewaona live kupitia Wasafi Bet, watu wamekaa uwanjani wanaangalia mechi ya Ufaransa. Yeye kashindwa vipi kusafiri? Awaambie ukweli. Alipigwa X kutoka Qatar. Ndio niwaambie sasa. Nyie si hamjui, mimi nawaambia. Sasa ondoka na simu yule dada. Kwani nyie hamjui?
dada gani tena?
Asikuwa dada alalamika sasa ameibiwa simu yake. Ni vitu ambavyo viko wazi jamani. Mdogo wetu ajipange, afanye mziki. Diamond mtu mwingine wewe.
Baba Levo.
Yes, mimi sio Baba Levo, mimi ni baba, lakini wote mababa tuna watoto.
Why ngoma za Tanzania, wasanii wa Tanzania zinakuwa zipigwi kwenye matamasha makubwa kama World Cup, na tumeona
World Cup. Hapo hapo hata tusihangaike. World Cup. Kuna utaratibu wa nyimbo maalum kwa sababu ya World Cup. Ndio maana walisema Amelowa imepigwa ni uongo.
Ngoma zimeandaliwa maalum, zile zinapigwa World Cup ni maalum zimeandaliwa.
Anasema kwamba niliwaambia ngoma hii lazima itafika viral hii.
Huyo ni muongo. Hebu wewe tembea kesho. Nakupa siku nzima ya kesho. Ukikuta ile ngoma imepigwa, nipigie simu na kutumia 100,000. Kesho wewe zunguka mtaani kwako, ukisikia ile ngoma inapigwa, nipigie simu. Utakutana kuna ngoma Diamond na Mbosso tu, watu wako hapa tu. Ding, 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 ding. Utakutana kule Diamond na
Mbosso.
nani na Rayvanny.
Na Rayvanny hii anitongoze hii.
Ndiyo mambo yanayoendelea mtaani.
Au H Baba upende mafanikio ya mwanamuziki Harmonize?
Mafanikio yapi sasa? Ana mafanikio gani? Wewe niambie basi, hatuongee mimi na nyinyi. Amewekeza nini ili mimi nichukie mafanikio? Amewekeza. Kama kuimba wote tunaimba. Ila mimi naimba kwa utaratibu wangu nimejiwekea. Mimi ni mwanamuziki ambaye nimekaa darasani. Sikurupuki. Ndio maana sasa hivi watu wanajua H Baba yuko studio anarekodi EP yake bora ili iweze kutoka, sikurupuki. Na ngoma na Diamond Platnumz Simba. Na ngoma na yo Alikiba. Sasa wewe unakuja kuoneza habari za mtoto mdogo kuhusu nini yani?
Anajiita,
Angalia hawa manguli hawa. Hawa ni manguli wako wawili. Unamjua Diamond wewe? Angalia hicho kitu. Kwa hiyo asitafute kuongea uongo. Jamani, Katari hawawezi kupiga ngoma yako, kuna utaratibu wa kombe la dunia, nyimbo zilishachaguliwa siku nyingi.
ameandika ujumbe mrefu sana pale
Huo ujumbe wa uongo, anaishi kwenye uongo. Ngoja nikwambie kitu, yule ni muongo, anaishi kwenye uongo. Unajua mimi tatizo langu naongeaga ukweli, na ukweli wangu ndio unaniponza. Yule ni muongo na anaongea uongo. Kombe la dunia jamani, wote mmeona tokea inafunguliwa funguzi zote mmeona, taratibu zote mmeziona.
kwamba DJ ni mbongo lakini anaishi Qatar, ndio maana ameamua kuicheza ile ngoma.
Hamna DJ hakuna DJ anayepiga pale.
Baba.
Yule ni muongo. Yaani pale kuna mwamba alikuwa pembeni analispika. Kwa hiyo yule amejirekodi yeye ndiye akana rekodi watu. Haya niambie, uliona audience iliyomo mle ndani inaimba? Walioko uwanjani wote walikuwa wanaimba. Tuongee ukweli sasa, sababu wimbo unayepigwa uwanjani watu huwa wanaimba wote. Haya, mliona raia walioko pale wanaimba huo wimbo? Asitudanganye. Asitudanganye jamani, asitudanganye. Ukitaka kushindana na Diamond tumia akili, tumia maarifa, tumia busara pia na hekima pia. Diamond kakutoa, hana maneno na wewe, wewe ni mwanae tu, anakulea bado. Lakini kutaka kujifananisha na Diamond huwezi.
Sasa kwa mfano anapo
Kujifananisha na Diamond huwezi. Wewe umetolewa na Diamond, huna cha kutuambia sisi. Sisi tumejitoa wenyewe. Unaniona mimi? Mimi nimetoka, hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna chochote unachokijua wewe. Mimi nimetoka. Sasa leo wewe unatolewa na Diamond, mheshimu Diamond.
labda kwa hizi
Mimi leo namheshimu Diamond kunipa ubalozi wa Safi Bet na nipo naye tunaishi vizuri. Nikiwa na shida ananisaidia, akisafiri ananiletea madude. Unamuona H Baba anapobadilika. Angalia vitu anavyopiga. Diamond Platnumz, usihangaike, niangalie ninavyowaka. Mbona usemi? Huyo ni Diamond Platnumz Simba. Yaani akienda tu, mimi Katari sikwenda, ila kaja ameniletea zawadi. H Baba nguo mabegi mawili. Sasa mimi nitaongea nini tena? Nimekaa zangu tu sasa hivi namsubiri mdogo wangu akienda akirudi naetoa vitu. Navaa napendeza nang'aa. Unaona full kama hii. Sasa Nyadundo anaweza kuvaa hivi? Ushamwona Nyadundo kavaa hivi? Hizi ni kodi za gharama kubwa. Nyadundo atavaa hivi Nyadundo?
alafu siku hizi anaenda gym peke yake. Vipi kuna tetesi umeshazipata?
Tetesi za nini bana? Mimi si msema kweli kisha umana siku nyingi tena nyinyi hamjui walipigana ngumi. Zilipigwa ngumi.
Ni mpya hizo.
We, kumbe hujui zilipigwa ngumi.
Naona jamaa anabeba vyuma peke yake gym.
Nisikilize. K alipigwa. K alipigwa. Unajua kupigwa? Mama akasema kwa kuwa umenipiga ili penzi aliwezi tena kurudi. Kwa hiyo sasa hivi yuko na mtoto ana snap. Nyadundo anahangaika gym peke yake huku anatuma message za msamaha. Sasa unampigaje mwanamke? Mwanamke apigwi. Mimi niwaambie tu, amrudie Sara tu. Hana pa kwenda. Sara ndio mwanamke bora, ndio mke wake. Naambiaga kila siku. Unajua mimi ukweli wangu ndio unaniponza sababu naongea ukweli. Nyinyi hamjui kama walipigana, mimi ndio naambia walipigana na wale wamegombana muda mrefu.
Sasa mzee unachimbua za ndani hizo.
Asa wewe yule dada kwenye video ameloa, ameloa yule dada. Wewe wa nini? Wewe unaenda kudili na ule kwa yule na Kajala nani bora?
Kwa hiyo ile ndio chanzo.
Ndio mwamba anaenda kujifichia huko usiku.
Yule ambaye alikuwa anamwagiwa maji na yule Jamila.
Huyo huyo kumwagia maji anaenda kumwagia na yeye maji usiku. Mwamba bana zikakosa nini jamani? Kei dada yangu, nini umeshindwa? Mbona sielewi? Lakini tabia ya kupiga mwanamke sio nzuri. Kupiga mwanamke sio vizuri. Walimpiga sana lakini sio poa. Maisha hivyo kupiga watu, kupiga wanawake sio mazuri.
Sawa.
Mwanamke apigwi.
Kumalizia labda neno moja kwenye hii albamu ya mwanamuziki Jux.
Ya Jux, Jux si kiboko kabisa. Albamu yake bora, albamu yake nzuri, albamu yake kajipanga Jux. Hata uzinduzi anaofanya hapa ni bora kabisa. Mimi nimependa ile ngoma kafanya na Zuchu. Noma sana ile ngoma. Ndio naisubiri humu ndani.
Sawa sawa.
Kabisa kabisa kiukweli. Na ndio maana umeona wewe si unajua Wasafi tumekuja tumeng'aa, Wasafi tunapendeza. Ukiwa usafini huyu ovyo ovyo unakuwa tofauti.
Sawa sawa.
Na ndio maana wengine wanakuambia, unajua nyinyi hapa mlipo mpo matabaka haya. Kuna watu wenye dundo na kuna watu wanatafuta story. Watu wenye dundo wanahangaikaga sana. Ndio maana mwanzoni nilikuwa naambia sitaki kufanya. Watu wenye dundo ni wengi sana.
Wameagizwa.
Dogo, na swali gani?
Nani Diamond Platnumz anataka kutoa remix ya ngoma na ngoma yake na Mbosso. Amesema anatoa ngoma yake Ijumaa remix.
Kina umana.
Though ni msanii gani ambaye ameshiriki kwenye hiyo remix?
Ah, we Diamond kiboko wewe, tulieni mtapata vitu vizuri. Diamond kiboko, Simba kiboko, tulieni, vitu vizuri vinakuja. Unajua haraka haraka ina baraka, kizuri kinakuja. Diamond kashaambia kinakuja. Nyie mpeni pole ndugu yenu anayepiga wanawake na wasanii wamemkimbia. Na pia tumuombee jamani ndugu wetu Angela, ile hali alionayo sio nzuri. Kwa hiyo tumuombee na tuzidi kumwombea pia aendelee kuishi kwa amani, kwa sababu swala la kuvimba tumbo sio swala zuri, na inavyosemekana Nyadundo kamaliza tumbo.